Mimi mzee wa upako ni mchungaji, mtume na nabii. Umetoka wapi mheshimiwa? Acha huduma huko duniani kote. Hoji historia ya mtu. Mtu anataka kuwa mfanyabiashara mwenzako, anataka kumtafutie kazi. Mtu yote yule mhoji. Unatoka wapi? Wewe Mnyakyusa wa wapi? Ukoo gani? Ukisikia mzee upako hapa anasema anaitwa Thomas Anton Lusekelo Mwantebe Mwasandube Moromotela kwa kumwamba, nataka uende Benyange, uende kule kwetu Makaleli, uliza Benyange ni nani? Watu wote walagai ambao ni waovu waovu, hakutajii mpaka jina ukoo la babake. Anajua babake alikuwa jambazi, babu yake alikuwa anaiba kuku. Hivyo ndio vizuri. Mimi nasikia fahari kutaja mpaka jina la babu wa babu wa babu yangu. Na kutaka wewe kabla hujalizia mimi kuwa mchungaji wako, lazima ujue huyu bwana pengine bado uko kwao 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 kwao. Nenda kule kwao. Na kutajia Anton Thomas Lusekelo, mfanyabiashara wa Iringa mjini, baba yangu. Nenda Iringa, uliza watu wa Iringa kina Kidibule na kadhalika. Hivi Anton Thomas alikuwa nani hapa Iringa mjini? Maisha ni zaidi ya maombi, sio holela. Biblia ikiandika hivi haiandiki ujinga. Inakutajia watu, huyu ni Mordekai binani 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 binani, sio ujinga, sio mbwembwe. Inataka upekenywe roho. Wacha mambo ya wokovu, sio ameokoka ni mtu mpya, acha na hizo hadithi. Misingi ya mtu ikoje? Amen. Misingi yao, wewe mzee upako, wewe hivi lini uliokoka? Tarehe mpaka unadanganya. Babako wa kiroho nani? Nani alikuwa mchungaji wako? Uchungaji uliupataje? Ili wewe usiokashiriki dhambi za watu wengine.